Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala waja'ala ad-dunya lana maz'ata al-akhirah fahiya sijnun lilmu'minin wa jannatun lilkafirin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mjawa wa vilivyomo ndani yake mbinguni na ardhini, na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kwa moyo mkunjufu kabisa, mahaba makubwa na mapenzi, napenda kutoa shukurani nyingi katika grupu letu la sala, tukiwa tunaendelea na somo letu la sala leo katika awamu ya 62. Kama nitakuwa sikukosea, itakuwa ni awamu ya 62 ya somo letu la sala, ambayo katika awamu hii ya 62 tunaendelea na babu salatul jumaa, mlango unaoelezea swala ya Ijumaa. Nadhani sote tuko makini kuweza kusikiliza swala hiyo ya Ijumaa. Sote tuko makini kwa sababu tuna tabia wengi wa kuhudhuria katika msikiti Ijumaa, hata kama hatuna lazima. Kama sisi wanawake, kama tulivyozungumza huko mwanzo kwamba hatuna lazima sisi kwenda kuswali Ijumaa, lakini kama ikitokea mtu akaenda kuswali Ijumaa, basi wajibu wa dhuhuri unaondoka kwake yeye na anapata fadhila za kuswali Ijumaa. Lakini kwamba ni kiulazima kwamba ni lazima tuende msikitini, hatuna lazima, isipokuwa ukienda unapata thawabu na wajibu wa dhuhuri unakuwa umeondoka wewe ukiswali Ijumaa. Tunaendelea. Tulizungumza kwamba ile Ijumaa ni lazima kutimia watu 40. Miongoni mwa watu 40, wal imamu wahid min al arba'ina, imamu awe ni mmoja katika watu 40. Maana kwamba isije ikawa labda tuna 40 imamu shati wewe 41, hata miongoni mwa watu 40 imamu awe ni mmoja wapo katika 40. Falau naqasu fi salati yani al-arba'ina au kharaja alwaqtu fi athnaiha atammuha dhuhra bila niyati la. Lau walipungua katika hiyo Ijumaa watu 40, ikawa labda hawakutimia, pangine labda ikawa ni watu 39 au labda ikawa ni watu 35, lakini watano labda ni wanawake au ni watoto wadogo, maana kwamba hawana wajibu wa Ijumaa hawa, ikawa ndio wametimiza ile 40, ima watoto wadogo au ikawa ni wanawake, kwamba bado idadi itakuwa haijatimia, kwa sababu hawa wanawake ni watoto wadogo na wale ambao kwamba hawakulazimikiwa Ijumaa watakiwa waje juu ya 40 wao waingie tu, isiwe kwamba kuna hisabu imepungua halafu wao wanaijaliza wao, itakuwa bado haijasimamishwa Ijumaa hivyo. Kwa hiyo ndio sema wafalau naqasu fi salati, lau walipungua katika hiyo swala Ijumaa anil arba'ina, wakaepukana na watu 40, ikawa hawatimii tena 40, au labda ikawa hawakupungua lakini wakati ulikwisha, pengine mpaka labda saa 9 Ijumaa haijaswaliwa, wakati umekwisha tena katikati ya Ijumaa, pengine tukiswali pengine bado dakika 2 hatumalizi Ijumaa, atamuha dhuhura, ni kwamba itatimizwa hiyo swala ya Ijumaa kuwa ni ya dhuhuri, haitaswaliwa tena Ijumaa, itatimizwa humo humo, sio kama watu watakata tena swala waje wanuia dhuhuri, hata humo humo watatimiza dhuhuri bila niyati lahu, bila ya nia ya dhuhuri, kwamba wataendelea kusali rakaa 4 kwa sababu wakati hautoshi tena au watu hawakutimia, humo humo ndani ya Ijumaa bila ya nia ya dhuhuri. Walau shakku qabla iftitahiha fi baqa'i alwaqti, law walifanya mashaka kabla hawajafungua ile kusali Ijumaa katika kubakia wakati, kwamba tukiswali saa hizi tukiingia ndani ya swala mpaka tukijamaliza wakati utakuwa haupo tena, ikawa ni mashaka sasa, hatuwezi kuimaliza Ijumaa na wakati ukawa bado upo, basi ni kwamba itaswaliwa dhuhuri na itanulia dhuhuri hapo mapema kabla hawajaingia katika hiyo swala, biniyatihi, kwa nia ya dhuhuri. Wa in shaqqa alijtima'u bimawdhi'in, law walifanya mashaka katika kukutananika katika sehemu, Walau ghairi masjidi, ijapokuwa si soko masjidi, kamisran wa Baghdad, kama vile mji wa Misri na mji wa Baghdadi. Fa innahuma likibarihima, kwani hakika miji hiyo miwili kutokana na ule ukubwa wake, yashuqu lijtimai ahlihima fi makanin wahidi, hufanyiwa mashaka kukutanika watu wa miji hiyo katika sehemu moja, kutokana na kwamba miji ni mikubwa, wengine wako huko, wengine wako huko, inakuwa ni mashaka na taabu kuweza kuhudhuria katika mahali pamoja. Ikatokea kwamba labda ni namna hiyo, jazat ziyadatu ljam'i bihasbi lhaja, inajuzu kuzidisha aljumaa maana katika sehemu nyingine kwa hisabu ya haja. Labda tuseme sisi tu hapa mjini Dar es Salaam, wengine wako Kibaha. Sasa Kibaha kuja huku ni shida, maana ilikuwa hii Ijumaa isimamishwe katika mji hii moja, watu wote katika wakati huo wa enzi za Mtume. Lakini sasa miji imekuwa, inawezekana kwamba kujaza hapa msikiti na halafu ukenda ukajaza msikiti mwingine Mwananyamala, labda ikawa ni hivyo hapa Msasani kwa kuna msikiti labda na Mwananyamala kuna msikiti. Sasa ikawa wale wa Mwananyamala wanajitosheleza wao kujaza msikiti, na hawa msikiti na hii Msasani wanajitosheleza kujaza katika msikiti. Inajuzu kuzidisha msikiti wengine kwa haja, kama itakuwa hali ni hiyo, pengine haitatosha misikiti katika hali namna hiyo. Fataaddudu manutu biqadri alhaja, kuhisabika ni kwenye faida kwa kiasi ya haja. Falau intafa alusri, lau ilitosheleza kwa uzito kwa wepesi, biashri masajidi, kwa misikiti 10 katika mji wetu, labda misikiti yetu 10 kutokana na watu wetu na vitongoji vyetu vilivyo, misikiti 10 inatosha. La yajuzu ahada ashara, haijuzu kuongeza msikiti wa 11. Pengine labda katika kitongoji chetu msikiti mkubwa huu unatosha, tunao. Sasa haijuzu kwamba we ni tajiri wajanunua nyumba ya tatu wajenga msikiti mwingine wa pale kuna msikiti. Hili lazima nalo tulijue matajiri wakati wa kujenga. Ukiambiwa mahali kwenda kujenga msikiti, angalia, je, hapa mahali hakuna msikiti? Kama kuna msikiti unaotosheleza wakati wa kijiji hizo kuweza kuswali, usijenge tena msikiti ukatafute mahali mbali na hapo. Maana ile misikiti itakapokuwa miwili pamoja na yote, labda wakasema tusimamishe swala aljumaa, ule haukujaa au haukujaa. Sasa inakuwa ile aljumaa ina wasiwasi, ile aljumaa itakaomaliza ya kwanza ndio itakaosuhi, nyingine haitasuhi kwa zile takbira zinazosikilizana kwa pale. Kwa maana hiyo, hata wewe mwenyewe ambaye kwamba labda ndio ujenga ile misikiti, ukipelekwa mahali hapa ndio mahali pa msikiti, ehe, basi angalia kwanza, je, hapa na msikiti karibu? Msikiti huu je wajaa watu wanaotosheleza? Ukiona kwamba wanatosheleza katika kijiji kile, yule watosha, ukatafute katika sehemu ambayo kwamba msikiti karibu hakuna, si hapa msikiti na hapa hapa, hata ndio hapa anaeleza falau intafa al-usri bi'ashrin, lau ilikanuka uzito kwa misikiti 10 ikawa inatosheleza misikiti 10, la yajuzu ahada ashara, haijuzu kuongeza msikiti wa 11. Kwa hiyo kujenga madarisi ni tofauti na misikiti. Misikiti hata wewe unaijenga pia uangalie, lakini madarisi wakati yote, jamani, jenga madrasa wasome Qur'ani, unasoma unajenga kwamba hapa madrasa ipo, lakini nasogea pale mbele kidogo ili watoto wa pale wakusanyike wajenge madrasa. Na hivi ni wengi watu wanaojenga msikiti kuliko madarisi. Madarisi pia zinahitajika sana ili watu waweze kusoma, waweze kujenga, wasome, waelewe namna hata huko hawajakuwa wakubwa, namna hata hii taratibu za kujenga misikiti pia wazielewe, na watazielewa madarasani. Msikitini wengi watu kufanya ibada, lakini madrasa nayo ina muhimu kwa kule kuingia katika madrasa wao kujifundisha nini tunaweza kufanya, sababu mtu anaweza kuwa nazo zile pesa lakini asijue utaratibu wa kuzitumia namna gani, ndio kama hivyo. Wa illam yashuq, na kama haikufanya mashaka labda kuongeza msikiti hakuna shida, kama Makkata wal Madina, kama vile mji wa Makka na Madina, labda msikiti mmoja Maka mmoja Madina. Fa uqimat jamaatani, zikakimiwa jamaa mbili. Faljumaatu sahiha hiya alula, jumaa ya kwanza ni jumaa iliyo sahihi ni ile ya kwanza. Wathaniyatu batila, na ijumaa ya pili itakuwa ni batila. So umeona mashakili yalipo. Kama haikufanyiwa mashaka, labda misikiti iko mbali kama vile Maka na Madina utajenga, lakini kama ika karibu sasa ikakimiwa jamaa mbili zote zinakimiwa, msikiti huu unakimu jamaa na ule msikiti ule ya jamaa, Sasa Ijumaa iliyokuwa sahihi itakayosihi ni ile itakayomalizika kwanza, ile ya pili Ijumaa haitasihi. Sasa ili kuondoa mzozo huu, wewe unaijenga pia, angalia takbira hii itafika katika msikiti ule, kwa hiyo jenga mbali, pengine hawa wengine wenyewe watafanya ushindani kwamba wanasimamisha Ijumaa na sisi tusimamishe. Sasa itakuwa sasa watu wanakwenda kusali Ijumaa, wengine hawajui kama hazisihi, itakuwa hazisihi. Lakini utakapoona kwamba takbira hii itafika kule na Ijumaa hapa, kwa sababu misikiti iko karibu, itakayosihi ni ile ya kwanza, ya pili haitasihi, watakosa Ijumaa. Na ikawa mtu amejitolea kusali Ijumaa, ni kwamba tayari akienda kusali Ijumaa wajibu wa dhuhuri umeondoka, swala ya fardhi hii ikawa ni mtihani namna hii, ni mashakili. Kwa hiyo wewe mwenyewe pia unatakiwa utizame kwamba hapa msikiti huu ulioko unatosheleza, na uwe mbali kidogo na huu, isiwe karibu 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 karibu. Ikikimiwa yote inasikilikana na mwenzake, halafu itakuwa atakayewahi ndio atakayekuwa ndio Ijumaa, wale wengine watakuwa hawana. Wa in waqa'ata ma'a, na kama ilituka ile takbira pamoja yote, au jahila sabq, au ilijingikiwa iliyoanza takbira ni ipi, istunifa aljumaa, itaanza upya aljumaa. Maana ni kwamba ianze upya tena katika kuswaliwa ile Ijumaa ili ipatikane aljumaa iliyo sahihi. Sasa nani utakaye kwenda kumwambia kwamba aanze aljumaa kwa sababu haijulikani ipi iliyotangulia na ilijingikiwa ipi? Hakuna hicho isipokuwa kuweka sawa katika taratibu za majengo wakati tunaanza kujenga. Fa in yaisa min alistinafi, atakapokata tamaa katika kule kuanza, kalhasil alana, kama yani kalhasil alana wajaba dhuhuri, yani kinachotakikana hapa ina wajibu wa dhuhuri, wa in taaddadat lihaja sunna dhuhuri, kama ilihesabika kwa haja sunna dhuhuri. Maana ni kwamba kama hivyo yani tulivyozungumza, itakapokuwa kwamba imekosekana ila Ijumaa, basi ni kwamba itawajibu wa dhuhuri baada yake, baada ya Ijumaa, kwamba Ijumaa hakuna, basi itabidi tusali ya dhuhuri. Wa arkanu lkhutbati khamsa, na nguzo za khutba ya Ijumaa ni tano. Ijmalan, kwa ujumla, thamaniyata tafsila, nane kwa kuchambua. Ijmalan kwa jumla tano, lakini kama nataka kuchambua zinatoka nane. Ya kwanza alhamdulillah, ay hadhi almadda, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumhimidi Mwenyezi Mungu. Wa in kanat bilafdhi alfi'li ka ahmadillah, ijapokuwa kutozuka ahmadillah, utazungumza hivi hakuna matatizo. Wassalatu ala rasulillah, na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, hiyo nayo. Watataayanu mada salati kalhamdi wa lafdhi aljalala, wala yataayanu ismuhu sallallahu alaihi wasallama, wala hutainisha jina la Mtume sallallahu kama Muhammad sallallahu ata hutainisha jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali yasihu bilafdhi rasuli, itasihi kwa lafdhi la rasul sallallahu alaihi wasallam, wanabii na nabii wa ghairihima min asma'ihi, na mengineo katika majina yake. Sio chukua kama jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itale rasul bilafdhi rasul wan nabii wa ghairihima min asma'ihi, katika majina yake. Halafu baada ya hapo, walwasiyatu bittaqwa, na kuwahusia watu kumcha Mungu. Wayajibu dhalika ay ma dhukira min alarkani thalatha, ina wajibu hilo la kumhusia Mungu katika hayo yaliyotajwa ni katika nguzo tatu zile nguzo al-arkani thalatha, katika nguzo tatu. Fi kulli min alkhutbatayn, katika kila moja katika khutba mbili. Fatakunu sita, itakuwa ni sita. Maana ni kwamba baada ya hapo walwasiyatu bittaqwa, maana ukishamhimidi alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah usikum wa iyaya bitaqwa Allah, walwasiyatu bittaqwa, kuwahusia watu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inategemea na zama. Katika ile zama, kama katika zama hizi labda kuna jambo fulani, basi utahusia watu katika kipindi hichi cha Rajabu, ni katika miezi mitukufu tunatakiwa kumcha Mwenyezi Mungu sana katika miezi hii. Inategemea na zile zama ile Ijumaa ilipokuwa ifika, kuwahusia watu kumcha Mwenyezi Mungu na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila muda, katika wakati zama. Bitaqwa yajibu dhalik, asema yajibu dhalika fi kulli min alkhutbataini, ina wajibu hilo katika kila moja katika khutuba mbili.
Wayataayanu lafdhu alhamdulillahi wassalati, na inataayan hili tamko la hamdulillahi wassalati, wala yataayan lafdhu alwasia, wala hatataayan ili tamko la wasia. Fayakfi atiu llah, inatosha kusema atiu llah. Maana kama tunasema atiu llah inatosha. Si lazima kutia nyingine, atiu llah inatosha. Warabiu, na nguzo ya nne, qiraatu ayatu fi ihdahuma, ni kusoma aya katika mojawapo hiyo. Inategemea sasa ile khutba yako nkoja, ni kusoma aya katika mojawapo katika hizo. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Unaona, na kuendelea na aya kile ambacho kwamba khutba yako ulivyoipanga katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutafuta aya ambayo kwamba itaingia mojawapo itagonga katika vichwa vyao ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika khutba. Wal khamis, na ya tano, ad-du'a lilmu'minina fi thaniya, ni kuwaombea dua waumini katika ile khutba ya pili. Maana kwamba Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minati walmuslimina, kuomba khutba ya ad-du'a lilmu'minina fi thaniya ni kuomba dua, kuwaombea dua waumini katika hii khutba ya pili. Washartuhuma, na sharti za yule khatibu na wale ambao kwamba wako katika msikitini pale, at-taharatu, ni kuwa na tohara. Maana kwamba wote wawe na tohara, wasitara, na wewe wamejistiri, wasiwe kwamba labda hawana nguo. Iwe ni tohara kwao, lakini pia ipatikane sitara kwao. Wa wuquuha fi waqti dhuhur, na ile khutba yote ituke katika wakati wa dhuhuri. Maana iwe ni wakati wa dhuhuri ule ambao kwamba unatuka khutba. Wa qabla salati, na kabla ya kusalia sala, walqiyamu fihima lilqadir, na kusimama ndani yake yule mwenye kuweza. Maana ni kwamba ituke katika wakati wa dhuhuri, kabla salati, kabla ya sala, walqiyamu fihima, na kusimama katika ile khutba, lilqadir, kwa mwenye kuweza. Walqu'ud bainahuma, na kukaa kati ya ile khutba, in khataba qa'iman, kama alikuwa ni mwenye kuhutubu kusimama, na kukaa kati ya khutba ile kama alikuhutubu kusimama. Warafaa sauti bihaith yasmau 40 tanaqidu bihim aljumaa, na kunyanyua sauti kiasi ambacho kwamba katika sauti hiyo itawafikilia watu 40 yenye kuwajibikiwa na aljumaa. Maana ile sauti iwe ya juu, wale wote 40 waliohudhuria katika ile swala ya aljumaa sauti iwafikilie. Wa hadha ala anna al-imamu zaidan ala al-40, hukumu hii itakuwa juu ya imamu ni mwenye kuzidi juu ya 40. Wa amma ala al-asahi, ama juu ya kauli asahi, annahum minhum, kwamba yeye yuko miongoni mwao, fashartu simau 39, sharti ni kusikia watu 39 lilarkani bilquwa, kwa nguzo. Maana ni kwamba hukumu hii ya 40 ni kwamba imamu awe ni katika miongoni mwa hao 40, yani imamu yani awe washarti yani anna al-imamu, imamu awe ni mwenye kuzidi katika 40, ndio asikie 40. Lakini kama imamu labda ni miongoni mwa hao, basi wasikie watu 39. Ahakikishe katika hutuba yake kutoa watu 39 wanasikia, watakaozidi baada hapo wamesikia, lakini watu 39 wawe wanasikia. Ehe, bihaithu law ansatu la sama'u, kiasi ambacho kwamba laitani kwamba watanyamaza watasikia, ndio inavyotakiwa. Na hii inazungumzwa katika wakati huo watu wakihutubu bila hizi bomba, maana ilikuwa watu wanahutubu hawana mimbar. Kwa hiyo yule imamu anayehutubu ile sauti yake ipandishe kiasi watu 39 wale waisikie ile khutba ya Ijumaa. Kama yeye amezidi juu ya 39, basi watu 40 wasikie ile khutba ya Ijumaa. Katika wakati huo tunaozungumza ulikuwa hakuna yani spika kama hivi, lakini sasa kuna vipaza sauti, akitoa hata sauti ndogo tu watu wanafikizia katika zama tulizokuwa nazo. Wasunanuha, na suna za hiyo Ijumaa, mimbar ni kusimama katika ile mimbar, ni kukaa katika mimbar, ndio suna zake ile kusimama katika mimbar, au kaunuhu ala almimbar, kaunuhuma ala almimbar, ni kuwa zote khutba mbili ziko juu ya mimbar, au maudhi'in al, au ziwe katika sehemu iliyonyanyuka iko juu, ipande juu, maana ili watu wapate kusikia.
Wa an yusallima alkhatibu ala nnas, na kwamba atolee salamu khatibu juu ya watu. Akifika khatibu atoe salamu juu ya watu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, idha dakhala almasjida, pindi akiingia msikitini yawasalimie watu kwanza. Wa idha saida almimbar, na atakapopanda katika mimbar, wa wasala ila darajati allati yajlisu alaiha, akafikilia katika ile daraja ambayo kwamba atakaa katika kidaraja kile, yajibu alaihi radu wa yajibu alaihi radu, na ina wajibu juu lao kurudisha. Wa wasala ila darajati allati yajlisu alaiha, yani akafikiria katika ile daraja ambayo kwamba atakaa pale atoe salamu kwa watu, na ina wajibu si tulio tolewa salamu kurudisha. Wasunna an yajlisa hatta yuadhin, na ni sunna kukaa mpaka muadhini atakapoadhini. Wajlisa hatta yuadhin, akae mpaka muadhini adhini. Wayafraghu min adhanihi, na imalizike adhana ile ya huyo mwenye kuadhini. Wasunnatu an ya'tamida ala sayfin au qusin au asa, ni sunna kutegemea juu ya panga au juu ya fimbo, maana ategemeze juu ya panga au juu ya fimbo wakati ana khutubu vile ategemee kitu. Wajaluha fi yadihi lyusra, na ataijalia katika mkono wa kushoto. Wayushghilu lumna biharfi lmimbar, na utashughulika mkono wa kulia kwa ile yale yaliyoko pale katika mimbari. Maana mkono wa kushoto ndio ushike ile fimbo, ategemee fimbo, ni sunna kwake hiyo, na huu mkono wa kulia utashughulika na ile kuna kushughulika na yale yaliyoko pale katika mambo ya mimbari, lakini wakati huo mkono wa kushoto umeshashughulika na kushika fimbo. Jambo hilo ni sunna, si kwamba ni lazima, ni sunna. Halafu mkono wa kulia utashughulika na mambo mengine pale, lakini wa kushoto utashughulika na kushika ile fimbo. Wakati umetuishia, inshallah tutaendelea na awamu yetu ya 63 katika somo letu hili, somo letu la sala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.